Niko na furaha kusimama mbele yenu. I don't take this for granted, but it's by the grace of God. Bwana asifiwe. First of all, I just want to thank the leadership of this church, our dad, Pastor Justus, for the opportunity, because when he gives us the opportunity, he knows. Bwana asifiwe. And I don't take this for granted, but I just want to say thank you so much. I welcome all of you for this service of today, and I can see today the grace is great. Bwana asifiwe. Because even the number imeongezeka. But we thank God. My message today is understanding the purpose of God in your life. Understanding the purpose of God in your life. This month we have been dealing with the message by the message called alignment, divine alignment. Bwana asifiwe. And when I look at it, when we need to be aligned ourselves, number one, we need to know our purpose in our lives. Bwana asifiwe. And each one of us, you are not created just as a nothing. You were created with a purpose. Vile ambavyo uko mahali hapa, uko na sababu. Kuna jambo Bwana alikuumba ili ya kwamba ukaweze kutekeleza katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe. And tonight, this evening, I believe that we shall understand our purpose of God in our lives. Bwana asifiwe. My message comes from the book of Isaiah, chapter number 46. Isaiah 46, 10 and 11. I'd like somebody, wa mtu akuwe na Kiswahili so that utakuwa pia unatusomea. Maandiko inasema Isaiah 46, chapter number 10 and 11. I make known the end from the beginning, from the ancient times, what is still to come. I say, my purpose will stand, and I will do all that I please. From the east I summon a bird of prey from afar off the land, and a man to fulfill my purpose. What I have said, that I will bring about. What I have planned, that I will do. Bwana asifiwe. God is declaring that He has a purpose in our lives, and His purpose is what will remain in our lives. Bwana asifiwe. That His purpose is what will stand no matter what. Bwana asifiwe. Hata kukuwe ya kwamba kuna vitu ambazo ziko, kuna changamoto, but the purpose of God is what will remain in our lives. Bwana asifiwe. That I decree that my purpose is what will stand. What I have planned is what will remain. Bwana asifiwe. That whatever God has planned for your life, that is what will remain in you. Bwana asifiwe. Whatever God has already planned in your life, tangia ujue ya kwamba vile ulivyozaliwa, there is something God put in your life, and that is what the Bible says that He will do. Hata kama kukuwe na changamoto, hata kukuwe na kuna mambo ambayo yanakutusumbua, kuna mambo ambayo ni ya changamoto katika maisha yetu, but the purpose of God in our lives, when we understand that the purpose of God will never change, when He has said that I will remain it, Bwana asifiwe, ya kwamba kila ambacho nimeahidi, mtu anisomee kwa Kiswahili. Isaiah 46.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Tasoma katika kitabu cha Isaia 46 mstari wake ni wa 10 Na ule mstari wa 11, maandiko yanasema.
Amen.
Ndege sorry, 10 kwanza. Nasema hivi, maandiko yanasema hivi: Mwanzo wa nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mstari wa 11 unasema hivi: nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya.
Nimekusudia, I have planned and I will do it.
Ni kwamba nimepanga na kwamba nitatenda.
That is how God said.
Hivi ndivyo Mungu anavyosema.
So today, I know God has a purpose in your life.
Hivi leo jua kwamba Mungu ana kusudi na maisha yako.
And the purpose of God, it is me and you that we may understand that we have a purpose of God in our lives.
Kusudi lake Mungu ni mimi na wewe, kwamba tuweze kufahamu kwamba tuna kusudi la Mungu katika maisha yetu,
That so that God may do for us.
ili kwamba Bwana aweze kutenda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And today, I believe in you that there is a purpose that God has planned for your life.
Leo naamini kwamba kuna kusudi Mungu amepanga cha kile ambacho unakipanga Mungu atatimiza,
That whatever you are planning, God will fulfill for your life. Because you were not created for nothing.
kwa sababu haukuumbwa bure, alikuumba na kusudi.
He created you with a purpose. And that purpose today, I believe that God will make it for you.
Kusudi hilo leo na naamini Bwana atalitimiza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. The Bible says in Genesis chapter number 1:26,
Amen. Biblia inasema Mwanzo sura ya kwanza, kama uko pale,
if we can go there, the Bible says that God, in the creation, it's about the creation of God.
inahusu maumbaji ya Mwenyezi Mungu.
Very fast, let's go for Genesis chapter number 1, verse 26.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
26. Yes.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
I can read in the English.
Naam.
The Bible says, then God said, let us make mankind in our own image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals,
Maandiko yanasema hivi.
and over all the creatures and that move along the ground.
Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Yes.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amen.
Amen.
When God was creating a world, He put everything in it.
Bwana alipokuwa akimuumba mwanadamu alifanya kila kitu ndani yake, lakini inapomfikia mwanadamu, Biblia inasema Mungu akasema, sasa wacha
But when it comes to a man, the Bible says, when God said, let us make man in our own image.
tumfanye mwanadamu katika sura yetu.
So when God was making a man, He had a purpose and He wanted to make in His own image.
Mungu alipokuwa akimuumba mwanadamu alikuwa na kusudi na mfano kwa kwamba chochote atakifanya, kwamba Bwana ataendelea hivyo katika jina la Yesu Kristo.
That whatever He does, that man will continue that thing. In the name of Jesus Christ. When he was giving the word, he was using just words.
Alipokuwa akimuumba mwanadamu
Alikuwa anatumia maneno
Hicho cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, maandiko yanasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu na alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
28.
Mstari wa 28 sura hiyo ya kwanza kitabu ni cha Mwanzo, maandiko yanasema hivi: Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
But that 28, the Bible says, and God said, be multiplied, be fruitful.
Katika mstari wa 28 inasema, Mungu akasema zaaneni.
That is the purpose of God in your life.
Kusudi lake Mwenyezi Mungu ni hilo.
That is the purpose of God in your life.
Kusudi lake Mwenyezi Mungu kwamba tuwe tuzae matunda,
That you need to be fruitful in His kingdom. It's not a matter of just doing, just standing.
sio pale tu tutakapokaa pale pale, lakini muzae matunda.
But it's just to be fruitful. That is the purpose of God in your life.
Ndio kusudi la Mungu katika maisha yako, kwamba mzae matunda.
But be fruitful. The Bible says that God showed them that to fill the earth.
Biblia inasema Mwenyezi Mungu akasema, jazeni ulimwengu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I believe today God is making you to be fruitful in whatever that you do, in every business that you do, God is making you to be fruitful because that is the purpose He has for you.
Naamini leo hii Bwana anakufanya uzae matunda katika chochote ufanyacho, katika biashara unayofanya, Bwana anakufanya uwe mzae matunda. Ndio kusudi alilo nalo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, be fruitful.
Uzae matunda,
Subdue the earth.
kwamba tawala ulimwengu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the purpose of God in your life also is to have the authority.
Kusudi la Mungu katika maisha ni kwamba uwe na mamlaka, uwe na mamlaka, kwa sababu alipokuwa akiumba, Biblia inasema alimpa nguvu kwamba atawale, alimpa nguvu atawale ulimwengu, alimpa nguvu atawale kila chochote ambacho kimeumbwa na yeye.
Is to have the authority. Because when he was creating man, the Bible has said that he gave him power to dominate. He gave him power to rule the earth. He gave the power to rule every creature that he put on him. Bwana asifiwe.
Amen.
So I believe today you have the power to dominate.
Naamini leo una nguvu za kutawala, una nguvu za kutawala, na haijalishi changamoto, japokuwa kutakuwa na mafuriko, changamoto zitakuwepo, kuvunjwa moyo kutakuwepo, lakini jioni ya leo una nguvu, una nguvu kutoka kwa Mungu,
You have the power to rule. No matter the challenges. No matter the challenges. I know storms will be there. Challenges will be there. And discouragement will be there. But tonight you have the power. You have the authority from God. That you are a power man of God to rule the earth.
kwamba wewe ni mtu wa Mungu kutawala ulimwengu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. You have the power to rule every principality against your life.
Una nguvu tawala chochote kile, nguvu zote zinazokinyume na maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Bwana asifiwe.
Amen.
God has given us power that we may rule the earth.
Mwenyezi Mungu ametupa nguvu ili kwamba tuweze kutawala dunia.
You are a unique in the kingdom.
Wewe ni wa kipekee katika ufalme.
You are not the second option in the God's eyes.
Wewe sio kama chaguo la pili katika, wewe ni mtu wa kipekee katika ufalme wa Mungu.
You are a unique man in the kingdom of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I know you are here.
Uko hapa,
There's some storms in your life.
kuna mafuriko ama mambo katika maisha,
There's some challenges in your life.
kuna changamoto katika maisha, kuna mambo unayoyapitia,
There are some things that you are passing through. But if you are aligned with the kingdom of the with the purpose of God, if you are aligned with the purpose of God, those challenges will push you to enter into your destiny.
unapojiunganisha na kusudi la Mwenyezi Mungu, unapojiunganisha na kusudi la Mungu, changamoto zile kuingia katika kusudi lako, zile changamoto kuingia katika kusudi la Mungu, sababu kusudi la Mungu ni kile ambacho kitasimama.
Those challenges will push you to enter into the purpose of God. Because the purpose of God is what will stand. He has said that He will make it.
Amesema atalifanya, anaposema kile ambacho amesema ndio atafanya.
What He said, that is what will make. He is the God who never changes.
Yeye ni Mungu asiyebadilika.
The plans and the purpose He has for you, that is what will stand for you.
Makusudi na mpangilio aliyonayo, kile kitakachosimama katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
The Bible says that Jesus told Peter
Biblia inasema Yesu akamwambia Petro,
that on this rock I will build a church, and no gate shall prevail.
juu ya mwamba huu kwamba nitajenga hekalu
And no gate shall prevail.
na hakuna malango Jina la Yesu.
Revelation 13, chapter number 8.
Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 8.
Revelation 13, verse number 8.
Sorry, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13,
Mstari wa 8.
Mstari ule wa 8. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ni 13 aya ndogo ya 8. Maandiko yanasema hivi: na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia.
Amen.
Amen.
And all inhabitants of the earth shall worship the beast in all those whose names are not been written in the Lamb's book, the Lamb who slain from the creation of the world.
Na wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halijaandikwa katika kitabu cha mwana kondoo aliyechinjwa. Amen.
In other words,
Katika mambo mengine, Mwenyezi Mungu,
God, there are some people that are, their names are not written in the book of their lives.
kuna watu ambao majina yao hajaandikwa katika kitabu, lakini shukuru Mungu leo wewe uko hapa leo unapofahamu kusudi la Mungu, majina yako yameandikwa katika kitabu katika jina la Yesu.
But thank God today, you are here today. As you understand the purpose of God, your names have been written in the book of life. In the name of Jesus Christ. Before the creation, Jesus was slain.
Kabla ya maumbile Yesu alikuwepo.
Before the creation, Jesus was slain.
Kabla ya kuumba Yesu alikuwepo.
Before in the book of Genesis, what we see there is just a picture.
Alijua katika kitabu cha Mwanzo kile tunachoona ni picha tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Jesus was slain even before the earth was formed, before the foundation of the earth, Jesus was slain.
Yesu alichinjwa kabla ya ulimwengu kuumbwa, kabla ya misingi ya ulimwengu alichinjwa.
And the salvation you are enjoying today, it is because Jesus was finished.
Katika ule wokovu na kwa sababu Yesu Kristo
And the time that he was being crossed the Calvary, it was just a shadow for us that we may see.
damu iliyokuwepo Kalvari ilikuwa ni kivuli tu ya kile ambacho tunaona.
Bwana asifiwe.
Amen.
What Jesus was doing on Calvary, being crucified, it was just for us that we may see what was being done in the beginning of the earth.
Yesu alichokuwa akifanya alipokuwa alikuwa ni kwa ili kwamba tuone kile ambacho kilifanyika mwanzo wa maumbile, kabla ya chochote kile,
Before everything, Jesus was already slain.
ya tayari alikuwa amechinjwa,
But he came in Calvary so that we may see.
lakini alishuka kule Kalvari ili kwamba tuone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Deuteronomy 29 verse 29.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
29, 29.
katika Kumbukumbu la Torati 29 aya ya 29, Biblia inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofichuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii.
The sacred things belong to the Lord,
Kwamba mambo ya siri ni ya Mungu, Mungu wetu,
our God. But the things revealed belong to us.
lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu, ni yetu
It belongs to us and our children forever, that we may follow all the words of this law.
na watoto wetu milele, ili kwamba tufanye maneno yote ya sheria hii.
The things of the sacred is for God.
Mambo yaliyofichika ni yake Mungu.
In the beginning of the law, in the Old Testament, the Bible says that what was happening there, it was just a secret.
Mwanzo wa ulimwengu, katika Agano la Kale, Biblia inasema kwamba kilichotendeka ni kivuli tu, lakini alipokuja kile Mungu alifunulia kwamba Yesu akawa, kwamba tufahamu ilikuwa ni yetu, yaani kuona fahamu kusudi letu.
But coming to us, what God reveals to us, that He made Jesus to be crucified, that we may see. It was just for us to benefit and understand our purpose. Bwana asifiwe.
Amen.
So it is for us that we may understand, that we may know that Jesus has already given us power, that Jesus has already given us the mandate to exercise here on earth, because he was slain for you to have that power.
Ili kwamba kwa ajili yetu tufahamu, ili tujue kwamba Yesu ametupatia nguvu, kwamba ametupatia kusudi kuitenda kazi yake duniani, kwa sababu alichinjwa ili kwamba wewe upate nguvu, alichekewa msalabani ili kwamba upate nguvu.
He was crucified for you to have that power. Bwana asifiwe.
Amen.
It is for us The things of the sacred
Ni kwetu sisi. Mambo yaliyofichika
does not benefit us.
hayana faida nasi, lakini kile ambacho kimefunuliwa kwetu ni chetu sisi na watoto wetu.
But that which has been revealed is for us and our children. Bwana asifiwe.
Amen.
I believe today you will understand the purpose that God has for you.
Naamini leo hii kwamba utafahamu kusudi ambalo Bwana alilo nalo kwa ajili yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you will understand the purpose that God has for you and your family.
Utafahamu kusudi ambalo Bwana alilo nalo kwa ajili yako katika familia yako.
You will understand the purpose that God has for you and your family.
Utafahamu kusudi ambalo Bwana alilo nalo kwako wewe na familia yako.
You will understand the purpose that God has for you and your ministry.
Utafahamu kusudi ambalo Bwana alilo nalo kwako katika huduma.
There is a purpose of God in your life and in your ministry.
Kuna kusudi la Mungu katika maisha yako ambayo katika huduma yako kuna kusudi la Mungu ili kwako wewe, ili kwamba ufahamu kwa kusudi lako,
There is a purpose of God. It is for you to understand that purpose that you may start to exercise it in the name of Jesus.
ili uweze kuitendesha kazi katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
We cannot die prematurely
Hatuwezi kufa kifo cha mapema kabla ya kutimiza kusudi la Mungu.
before we fulfill God's purpose. We cannot serve alone.
Hatuwezi kumhudumia Bwana.
We cannot be sick.
Hatuwezi kufa kwa wagonjwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
It's the will of God that we may not get sick.
Kama mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu kwamba hatusiugue.
It is the will of God that you may be not in lack.
Ni mapenzi ya Mungu kwamba utumike katika maisha.
It is the will of God that you may not be in lack, that you may not be in poverty.
Mapenzi ya Mungu ya kwamba usiwe maskini ni mapenzi ya Mungu.
It is the will of God. And tonight, you are understanding the purpose of God.
Na usiku wa leo utafahamu kusudi la Mungu, unafahamu mapenzi ya Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu.
You are understanding the will of God concerning your life. In the name of Jesus. Psalms chapter number 8.
Katika kitabu cha Zaburi 8, katika Zaburi 4,
Mlango wa 4. Psalms 8 verse number 4.
katika Zaburi 8 mlango mstari ule wa 4. Kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari ule wa 4, maandiko yanasema hivi: mtu ni kitu gani hata amkumbuke?
Yes.
Anasema hivi, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Endelea.
Katika ule mstari wa 5 anasema hivi, umefanya mdogo punda, umefanya mdogo punde kuliko Mungu.
Amen. I like that.
Sikiza nikusomee vizuri.
That he has made you small.
Amekufanya mdogo punde kuliko Mungu.
Yes.
Umevikwa ama umemvika taji ya utukufu na heshima.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
But God has made you small like God.
Kwamba Bwana amekufanya yaani mdogo wa Mungu, ili kwamba uweze, yaani wewe ni Mungu hapa ulimwenguni.
So you are the God here on earth. That is why the Bible says that we are the small gods here on earth.
Ndio maana Biblia inasema kwamba wewe ni Mungu mdogo hapa duniani, kwamba tuna nguvu kutendesha kazi hapa duniani
So we have the power to exercise here on earth that which God leaves for us, that God which the God gave unto us.
kile ambacho Bwana alichotupa, Mungu alichotupatia, tuna ile nguvu kukitendesha kazi hapa, kwa sababu tuna nguvu.
We have that power to exercise here on earth because we have that power. We are the small God.
Sisi ni Mungu mdogo.
This is David, huyu ni Daudi, that is speaking in such a words that you have made man is small.
Huyu ni Daudi anayezungumzia kwamba umemfanya Mungu punde baada ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
God has made you a God here on earth.
Yaani Bwana amekufanya uwe Mungu mdogo hapa duniani.
Ya kwamba wewe ni Mungu mdogo.
Mungu mdogo.
Bwana asifiwe.
Yaani Mungu amekufanya hivyo.
Whatever God was doing,
Kile ambacho Bwana alikuwa akifanya, alikuwa anatafuta mwanadamu
he was looking for a man who can continue that thing.
ambaye angeendeleza kazi ile.
So being productive,
Kwa hivyo kuendelea kuzaana ni kusudi lake Mungu.
it is a God's purpose. That is why he has made you a small God.
Ndio maana amekufanya uwe Mungu mdogo, kwani uwe zaidi katika kusudi la Mungu.
Being excellence, it is God's purpose that he has given you that power and he has made you small like God here on earth that you may continue
Ameweka ndani yako nguvu, amekufanya kama Mungu hapa duniani ili
Number 5.
Katika mstari wa 5,
5, the Bible says that you have made them as more lower than the angel, and you crowned them with glory and honor.
Yaani umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima.
God has crowned you with glory and honor.
Bwana amekuvika taji, Yaani taji ya utukufu na heshima ndio kusudi la Mungu katika maisha yako, ili kwamba uhesabike, uvikwe taji ya heshima na utukufu, kwamba aibu sio sehemu katika lugha nyingine, pale utakapokwenda, kwamba kibali kitakufuata.
That is the purpose of God in your life, that you may be crowned with glory and honor. In other words, shame is not your portion. In other words, wherever you shall go, favor shall follow you. You will not live in poverty.
Hautaishi katika umaskini, hautaishi katika kukosa, hautaishi katika umaskini.
You will not live in lack. You will not live in poverty. God has crowned you with glory and honor.
Bwana amekuvika taji la utukufu na heshima.
People shall begin to honor you.
Watu watakuheshimu popote utakapopita.
Wherever you shall appear, that honor will begin to speak in your life.
Lazima heshima uipate katika maisha yako.
People will begin to see you as a servant of God, because there is honor and glory in your life.
Watu watakuona kama mtu wa Mungu, kwa sababu kuna heshima na utukufu katika maisha yako.
There is glory in your life.
Kuna utukufu katika maisha yako, kuna heshima katika maisha.
There is honor in your life. Bwana asifiwe.
Amen.
God has crowned you.
Bwana amekuvika, amekuvika heshima.
God has given you honor. That wherever you shall go, you shall be honored.
Popote utakapokwenda utaheshimika, popote utakapokwenda utaheshimika.
Wherever you shall go, you shall be honored. Your family rejected you.
Sheria yako, familia yako, walikujua, walikuambia, lakini kwa sababu ya neema, kwa kila ambacho Bwana amekupa, Bwana amekuvika taji ya heshima.
Your people rejected you. But because of the grace, because of God has given you that honor, God has crowned you with the glory. Wherever you shall go, you people will begin to see you as a God in the name of Jesus Christ.
Utakapokwenda wewe, watu wataona wewe ni Mungu katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
You were rejected even in your family, mahali ambako umetoka, where you came from, even your brothers and sisters, they rejected you because of the condition, because of the poverty, because of the life that you are living.
Umetupiliwa katika familia, sasa umetoka pale, mahali umetoka, hata ndugu zako na kaka zako wamekutupilia kwa sababu ya hali, kwa sababu ya maskini, kwa sababu ya maisha unayoishi.
But God has crowned you with glory, and He has given you that honor.
Lakini Bwana amekuvalisha utukufu, amekupa heshima kwamba ameanza kukuona, wataanza kukutegemea, kwa sababu unayo utukufu wa Mungu, kuna heshima katika maisha.
They will begin to call you. They will begin to look at you. They will begin to depend on you because you have the glory of God. Because there is honor in your life. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. God has given you the honor.
Bwana amekupa heshima.
Verse number 6, the Bible says that you made them rule over the works of your hand.
Katika ule mstari wa umemtawaza juu ya kazi za mikono yako,
You put everything under their feet.
umevivutia vitu vyote chini ya miguu yake.
So God has put everything that He has in your hand.
Kwamba Bwana amekupatia kila kitu katika mikono yako, kila unachohitaji kiko katika mikono yako, kile unachohitaji katika maisha kiko katika viganja vyako.
Whatever you need, it is in your hand. Whatever you need in your life, it is in your hand. Because God has given you that thing.
Kile kitu ambacho Bwana
What God was creating, He gave you that power.
alipokuwa akiumba alikupatia vile vitu, alikupatia katika mikono yako.
And He has given you on His your hand. It is you to understand that you have them in your hand.
Ni wewe kufahamu kwamba niko navyo katika mkono, ni wewe kufahamu uko navyo katika mkono.
It is you to understand that you have them in your hand. Bwana asifiwe.
Amen.
Acts chapter number 13,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 katika ule mstari wa 36
verse number 36. The Bible says, David served the Lord
Biblia inasema hivi: Daudi akamtumikia Bwana
in his own generation, and he served God on his purpose.
katika kizazi chake, akamtumikia Bwana katika kusudi lake.
Bwana asifiwe.
Amen.
And after Lord, he died, and his body was decayed.
Na baada ya hapo akalala na mwili wake ukaoza.
So David served God
Kwa hivyo Daudi akamtumikia Bwana katika kizazi chake, na alipokuwa katika kusudi la Mungu.
in his generation, aligning to God's purpose. Bwana asifiwe.
Amen.
I declare today that you will not die premature death.
Natangaza leo,
You will not die premature death.
hautakufa kifo cha mapema, hautakufa kifo cha mapema
It's something you complete the purpose of God in your life.
mpaka utakapotimiza kusudi la Mungu katika maisha, kwa sababu Daudi alikufa baada ya kumaliza kusudi la Mungu katika kizazi chake.
Because David died after accomplishing the purpose of God in his generation. There is a generation that is waiting Until you feel the purpose of God in your life.
mpaka utakapotimiza kusudi la Mungu katika maisha yako.
Acts chapter number 5,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa 38 mpaka ule wa 39.
verse number 38 up to 39. This is where we see where Paul
Hapa ni mahali tunapoona Paulo
and others are being brought to be judged.
na wenzake wanaletwa mahali, lakini kuna mtu hapa ambaye alisema
But there is a man here who said, "Leave this man alone." Who said, "Leave this man alone."
waache hawa watu.
I think you can read for me.
Unaweza kusoma katika ule mstari wa 39 kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Biblia inasema hivi: lakini ikawa imetoka kwa Mungu,
5:38.
Yes, nasoma 39. Ina mstari wa 38. Basi nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kwa kuwa mnapopingana na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
The apostles were brought to be judged.
Wale mitume wakaletwa ili kwamba wahukumiwe, lakini Mungu mtu anawaambia waachaneni na hawa watu, kwa sababu kama kazi hii ya Mungu hamtaizuia.
But this man is telling them, leave this man alone. Because if it is from God, you cannot stop it. And today, your purpose, if it's from God, people will try to stop you.
Na leo hii kusudi lako kama ni la Mungu, hata kama tutajaribu kuzuia, watu watajaribu kuizuia, lakini hawataweza, kwa sababu kusudi la Mungu
People will try to stop you to move forward, but they will not be able, because the purpose of God, He said that He knew you before you were conceived, and He had planned for your life.
kwamba alikujua kabla ya kuumbwa na ana mipango ya maisha yako.
So the purpose of God in your life, people will begin to stop it, but they will not be able.
Kusudi la Mungu katika maisha hata hawezi kuzuia, hawawezi kuzuia.
This man knew that if it's not from God, it will not prevail.
Huyu mtu alijua kama sio kusudi la Mungu halitaendelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Many are the plans of men.
Mipango mingi ya wanadamu katika kitabu cha Mithali, Biblia inasema mipango mingi ya mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu anatawala.
In the book of Proverbs, the Bible says, many are the plans of man's heart, but it is God who prevails. So if your purpose in God is aligned to His will, it will prevail.
Kwa hivyo kusudi lako na Mungu limewekwa katika mipango yake, itatawala.
And it is for you now to begin to align yourself that you may understand that purpose in your life so that it may be prevailed.
Lakini kama ni lako, anza kujipanga katika mshororo wa Mungu, uamini, uelewe kusudi la Mungu kwamba liweze kutimia.
You can have good plans.
Mipango yako unaweza kuwa nayo, unaweza kuwa na mipango mema, unaweza kuwa na vitu vyema, lakini kama sio kutoka kwa Mungu halitatawala, halitanawiri.
You can have good plans. You can have good things. But if it's not from God, it will not prevail. Bwana asifiwe.
Amen.
Understanding the purpose of God.
Kufahamu kusudi la Mungu
Isaiah 14:24.
katika kitabu cha Isaia 48:24. Isaia 48:24.
Isaiah 14
Isaia 14:24.
9.
Katika kitabu cha Isaia, Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile vilivyozimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea.
Yes. God has shown that it is His purpose, it will prevail.
Bwana amethibitisha kama ni kusudi lake lazima litatimia.
What God has planned for your life, no man will battle for it.
Kile ambacho Bwana amepanga, hakuna mwanadamu atakayezuia, hakuna mwanadamu atakayezuia.
No man will fight for it. God has sworn for your life that His purpose in your life, He will make it and He has completed.
Bwana amepanga maisha yako, kama kusudi lake katika maisha yako lazima litanawiri.
He will make it and He has succeeded on His purpose in your life.
Kama litanawiri, kusudi la maisha yako katika Bwana anasema leo, kusudi lake katika maisha yako litatimia.
God has sworn today that His purpose in your life will prevail. This is whereby you need to appoint and say, my battle belongs to God.
Hivi ni kwamba unafika mahali unaposema kwamba vita vyangu ni vya Mungu, sio vyako, kwa sababu Bwana
It is not for me, because God has sworn Level is what will make you to achieve the thing that you are desiring.
Kusonga katika hatua kile kitakachokufanya Kutimiza kile kusudi la Mungu ambalo litakufungulia milango, kwa sababu Bwana
It is the purpose of God that will open doors for you. Because God will crown you with glory and honor.
atakuvika
If you are here,
kama uko hapa na unahitaji Bwana na utukufu na heshima, ni wakati
and you need God to crown you with His glory and honor, it is the moment that you need to align yourself and tell God, the Lord, I want to be aligned with you.
unahitaji kujipanga na umwambie Mungu, Bwana, ninataka kujipanga
Let me understand the purpose of God.
ili kwamba nielewe kusudi la Mungu Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Just bow your head down and just begin to meditate and tell God, my Father, I want to understand my purpose in God.
Inamisha kichwa chako, anza kutafakari mwambie Bwana Mungu wangu, nataka kufahamu kusudi lako juu ya maisha yangu, kusudi lako, kusudi lako ewe Bwana, kusudi lako ewe Bwana, katika jina la Yesu.
The purpose of God. The purpose of God. The purpose of God. In the name of Jesus. Father and our God, I thank you for your word.
Mungu wetu na Baba wetu, nakushukuru kwa neno lako, nakubariki kwa ajili ya neno lako
I bless you for your word. Thank you that you have spoken to us.
lile.